Ukweli ni kwamba sio kila mmea, sio kila mboga mboga, labda mkunde, labda jamii ya maharage, sio hizi nuts, labda karanga, korosho, sio kila kitu ambacho kimewekwa kwenye mfumo wa mmea kiliumbwa kwa ajili ya kuliwa na binadamu. Nitakwambia kitu kimoja. Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaumba hivi vitu aliumba defensive mechanism ya kwa hivi vitu havitaki kuzuliwa na viumbe wengine. Kwa mfano, aliweka uyoga wenye sumu, aliweka sio baadhi ya miti inateleza, kuna baadhi ya mimea ikaweka upupu, kuna mingine na kemikali kama ralexin na oxalate vipo ndani ya hizo mimea. Sawa? Ndio wanasema sio kuna baadhi ya mboga mboga, sio kuna mboga mboga zote zinatakiwa kuliwa. Na sio kila labda karanga kwa sio vitu vinatakiwa kuliwa. Sawa? Lakini binadamu tunakuta very smart. Sikia, simba yupo kule kule anakula nyama zake, hana shida na mtu. Ng'ombe yuko kule kule anakula majani yake, hana shida na mtu. Lakini binadamu tunakuta tuko very smart. Kila siku tunataka kuexplore kitu kipya. Kila siku tunataka tugundue kitu kipya. Kila siku tunataka kula chakula kipya. Leo kuna mtu anashindia karanga, anashindia korosho, anashindia almonds. Sawa, anakwambia hivi vitu ni healthy, ni nuts nzuri. Of course, vile vitu ni nuts nzuri, lakini na oxalate. Unajua oxalate na calcium vikutana inasababisha nini? Kidney stones, mawe ya kwenye figo. Hizi nephron zote, mirija yako ya nephron ya kwenye figo inaziba. Sawa. Lakini watu waambie nuts ni nzuri, sijui nguvu za kiume. Of course I do understand that. Lakini na matatizo zile, mtu anakuambia hivi ni kila korosho, ni kila karanga kwenye kupungua. Kwa hiyo unakula, kwani ni chakula? Hakuna mayai, hakuna nyama, ukapata utumbo, kwa sababu we are carnivore in nature. Kula vitu ambavyo wenyewe vimejiwekea mazingira ya wewe kujikuepusha na wewe. Almond hazitaki kuliwa, karanga hazitaki kuliwa, korosho zako zina oxalate. Okay? And baya mbaya zaidi unakuta mtu anatumia calcium supplement. Ya ukishafika umri fulani hivi magoti yanaanza kusumbua, viungo, mifupa na unapewa calcium supplement. Unajiuliza mawe kwenye figo yametolea mbona sili chumvi? Misinformation. Tumedanganywa. Na mtu ananisikitisha sana, nasikia kuna unga wa kitu fulani, kuna unga wa kitu fulani, nimechangana kitu fulani. Guys, hivi vitu sio vizuri. Sawa? Yeah, we need to learn. So kuwa makini na hii mimea unayokula, unavyoambiwa watu wanashindia mboga majani, watu wanashindia saladi. Huwezi kupungua kama hivyo. Hakuna aliyepata kitambi kwa kula nyama zenye mafuta. Hakuna aliyepata kitambi kwa kula mayai. Ila wengi wanapata kitambi kwa kula mboga mboga, mawanga. Mwili wako unahitaji protini.